Sheikh Abbas bin Ramadhan Abbas aje afanye kazi ya makaribisho. Tupo katika mji wake ambao ni lazima tupate tamko lake. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah shara'a ad-din hidayatan lil mu'minin ووفق من شاء لتمسك والتحلي بآدابه فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الذي بعثه ربه بدين الحق ليظهره على الدين كله ولينقذ به البشر من الضلال والفوضى ويهديهم إلى الخير والبر وكل ما يحقق لهم السعادة في الدنيا والفوز في الآخرة. اللهم اجعلنا من الفائزين في الدنيا والآخرة. اللهم فصل وسلم وكرم وبارك على نبي الهدى والرحمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Mheshimiwa mzee wetu, mlezi wetu, Mufti Tanzania, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Sheikh mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, mjumbe Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, mjumbe Baraza la Ulama, Mheshimiwa Sheikh Muhyiddin Koyogore, mjumbe Baraza la Ulama, mzee wetu Sheikh Sultan Mtoro, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Musa Hemedi, katibu wa Mufti, Sheikh Abubakar Khalid, mshauri wa Mufti, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa, Sheikh Hamis Mataka, bila kumsahau katibu mkuu Nur Jabir Mruma. Kwa utaratibu alionipangia Mheshimiwa Mufti kuwa mashekhe wa mkoa wenzangu watakuja kutangazwa vizuri na kutajwa kwa majina yao, na kuna utaratibu mzima ambao umekwisha pangwa kuwaheshimisha kwa kutoa salamu. Ila mie niseme tu natambua kuwepo kwa mashehe wa mkoa wote, baadaye atakuja kutajwa majina kwa sababu ya kuchunga wakati. Bila kumsahau niabatan wa mgeni rasmi Mheshimiwa Hamad Chande, naibu waziri wa utalii, bila kuwasahau mashehe wa wilaya wote mliokuwepo, bila ya kumsahau Sheikh Alhaji Musa Salum, mwenyekiti wa Jamaat, mzee wetu baraka yetu Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, mudir Madrasa Shamsia, bila kumsahau Sheikh Ahmed Jalala, Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Talib Ahmad, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saadi Mtambule, mtoto wa mufti huyo, bila kumsahau Sheikh Muhammad Dhikri, Sheikh Muhammad Khamis katibu din, na Sheikh Mwenda Said Mwenda naibu katibu mkuu, na bila kuwasahau ndugu zetu wa Saigon Club. Kwa kuchunga wakati, Mheshimiwa Mufti, nitambue nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuwatambua uongozi wangu unaonisaidia mkoani. Nitambue kuwepo kwa mashehe wa wilaya zote za jiji la Dar es Salaam. Naomba msimame kidogo. Wako wapi tena? Toeni mikono kidogo. Baraza la mashehe wa mkoa ni haina haja kusimama, pamoja na mwenyekiti wangu wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa mkoa Dar es Salaam Bwana Jamal Shayo, katibu wa baraza la mashehe, na mashehe wa kata vile vile ambao Mwenyezi Mungu akubarikini na nyinyi. Alhamdulillah kwa kuhudhuria kwa wingi katika kikao hiki. Mheshimiwa Mufti, mimi nimesimamishwa hapa kwa ajili ya kukaribisha tu, na kaida inasema fanya ulichotumwa kufanya. Kwa hiyo kabla ya kutoa kwanza makaribisho ya kukwambieni karibuni katika hadhara hii ya Darul Maarif, nazo taarifa. Taarifa hizi lakini zitakwenda na swala ya Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bado msalieni Bwana Mtume Muhammad. Nataka kuisikia sauti ya Bwana Mtume, mmemsalia Mtume. Sallu ala al-habibi Sayyidina Muhammad.
Allahu alayhi.
Sasa sikiliza tangazo hilo la jiji la Dar es Salaam. Waislamu wote Tanzania na mliohudhuria hapa kupitia ofisi ya Mufti, kwa heshima na taadhima, imetupa baraka kubwa na jambo kubwa katika mji wa Dar es Salaam. Maulidi ya kitaifa mwaka huu yatasomwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Tumepata maelekezo katika kupitia ofisi ya Mufti kwa mkoa wa Dar es Salaam, mashehe wote na ofisi ya mkoa ya Dar es Salaam ya BAKWATA kwamba shughuli tumekabidhiwa sisi, lakini chini ya mwamvuli wa ofisi ya Mufti Baraza Kuu. Tumekabidhiwa twende nayo, lakini kwa amri na maelekezo yote kutoka juu. Hivyo basi, taarifa Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote kwa pamoja tutamsherehekea Bwana Mtume Muhammad mwezi 11 kuelekea 12, lakini tarehe ya kizungu haijasimama kwa sababu twasubiri mwezi kuandama. Hatuwezi sasa hivi kuitoa tarehe. Kwa hiyo tarehe itatolewa rasmi nitakapopata maelekezo kutoka kwa wakubwa wetu insha Allah. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, hivi sasa niwaambie wageni wetu kwamba karibuni rasmi katika hadhara hii ya Darul Maarif. Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Wama alaina illa albalagh mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Kaimu Shekhe wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, umetusaidia kujua maulidi kitaifa yako ndani ya mkoa wako. Mheshimiwa Mufti, kama ulivyotueleza, maulidi yameanza pale Kidongo Chekundu 10 1926, na hii ni 2026, miaka 100. Baraza la Ulama wana jambo la shamra shamra ili kupaisha hayo maulidi mwaka huu. Sallallahu ala Muhammad.